Kwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Daniel Miala, ni operation officer wa mkoa wa Morogoro. Majira saa 4:01 tulipata wito tukio la moto wa vibanda vya biashara ambavyo viko maeneo ya stendi kuu ya mabasi ya Msamvu. Baada ya taarifa ya tukio la moto wa vibanda vya biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wapiganaji tuweza kufika katika eneo husika la tukio ambao ni Msamvu, kwenye vibanda ambavyo vilikuwa vinateketea na moto kwa kutumia gari mbili. Tulifanikiwa kudhibiti moto huo kwa maana kwamba kuna vibanda ambavyo tulikuta vimeshaanza kuungua, vibanda karibuni kama 8 9 vilikuwa vimeshaanza, ila kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wapiganaji waliweza kudhibiti moto huo usiweze kuleta madhara kwa vibanda vingine ambavyo vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Mpaka sasa hivi ni mapema sana kusema chanzo ni nini kwa sababu ndio kwanza tuko kwenye operation ya uzimaji moto. Kwa taarifa kamili kuhusiana na chanzo cha moto huu, nadhani baada ya kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaweza kucompile report tuweze kutaarifu umma kwamba chanzo ni nini. Kwa haraka mpaka sasa hivi almost vibanda karibia 8 9 ambavyo vimeungua. Ambavyo havijaungua ni almost vibanda karibia 60. Ukiangalia hii wing vibanda vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo ina maana kama moto usingeweza kudhibiti kwa mapema vingeweza kuungua karibani vibanda 50. Kwa hiyo ni jitihada ambayo tunashukuru wananchi waweza kutupa taarifa mapema na kushirikiana nao tumeweza kuokoa vibanda karibia 60 ambavyo pasipo kufika sisi au pasipo ushirikiano vingeweza kuungua vibanda karibia 60.
Tuwashukuru wenzetu wa fire wamefika kwa wakati, lakini vijana wa hapa nao wamefanya kazi ya ziada kwa kuokoa mali za watu, lakini pia na kuuzia moto kwa kutumia ndoo. Hilo jambo tunashukuru sana watu wa fire, wamefanya fasta kama unavyoona kazi zao wanavyofanya. Lakini nimejaribu kuulizia ulizia kwa namna chanzo cha moto ni nini. Wengine wanasema kwamba kuna banda la ngoshi hapa waliweka moto chini hawakuzima sawa sawa. Wengine wanasema ni umeme, lakini chanzo kamili hatujapata mpaka tufanye uchunguzi wa kina tuone chanzo ya moto huu ni nini. Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza yaliungua kule barabarani nakumbuka, lakini hii ni mara ya pili. Na hasa tu wafanyabiashara wanajisahau sana, wanavyoondoka wahakikishe kila mahali pamekaa sawa sawa, ndipo wanaondoka. Lakini wakiacha vitu holela holela, matokeo yake ni haya. Hapa hatumtafuti mchawi. Uchawi ni sisi wenyewe ambao tunafanya biashara kwenye maeneo haya, kutokuwa ukamilifu wa mambo kwenye maeneo haya ya biashara ndio kilichotokea hapa, kwa sababu utasikia watu wanasema umeme, mwingine anasema jiko, lakini kinachoonekana moto ulipoanzia ndio sehemu ambapo palikuwa na jiko. Sasa tunaasa tu wafanya biashara hawa wafanye biashara kwa amani, wafanye biashara kwa uangalifu, ili kuondoa hii adha ya kupotelewa na vitu na kuharibika kwa vitu kama hivi. Hapa watu wamekula hasara, watu wanaanza upya kutafuta tena mali nyingine, kutafuta hitaji.
Leo majira ya saa 3 kuelekea saa 4 vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake. Lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika, tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto. Ni kweli mali nyingi za wafanyabiashara zimeweza kuteketea, ikiwemo sambamba na maeneo yao ya kufanyia biashara, yani maana yake vibanda vyao vimeweza kuteketea, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima.